Leo bwana, nimeamua nikuletee ka story fulani hivi kafupi sana. Leo nilikuwa town, nilikuwa kwa fundi, kuna kitu fulani nilikuwa nakitengeneza. Sasa nikasema ngoja ninyoshe nyoshe miguu niweze kutembea tembea. Sasa katika kutembea tembea nikajikuta mpaka nimefika maeneo ya Jamatini, maeneo ya Jamatini. Hapa bwana, nilikutana na mtu fulani hivyo, mwamba fulani ambaye kiukweli aliniinspire sana, yani aliniinspire sana, yeye mwenyewe hajui, ila aliniinspire sana. Huyu mwamba bwana ana library au ana studio. Studio yake iko maeneo ya hapa karibu na Jamatini. Huyu mwamba anarusha movie. Huyu mwamba aliniinspire sana kipindi hicho nasoma. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016. Kipindi hicho nilikuwa pre form 1. Kipindi hicho nilikuwa pre form 1, nilikuwa kila nikitoka shule lazima nipitie kwa huyu mwamba niweze kurusha movie. Yaani nilikuwa kila nikitoka shule lazima nipitie kwa huyu mwamba ili niweze kurusha movie. Huyu mwamba bwana alinifanya niweze kununuliwa kompyuta bado nasoma. Yaani kipindi bado nasoma alinifanya niweze kununuliwa kompyuta na mzazi wangu. Kwa sababu ya huyu mwamba alinifanya nipende sana kazi ya studio. Yaani alinifanya nipende sana. Kwa kweli mwamba namrespect sana. Huyu mwamba namrespect sana. Na kama naiona hii video basi ajue namrespect.